بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayra alhadithi kitabullahi wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuzungumza kifungu cha iyyaka na'budu, leo tutaingia kwenye kuimaliza hii aya wa iyyaka nasta'in, ili tuone yale yaliyokusanywa na iyyaka nasta'in aya katika Suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu asemapo wa iyyaka nasta'in, wamesema sisi kumwambia yeye peke yako tunataka msaada, kwako peke yako tunakutaka msaada, kwa maana hatutaki msaada kwa mwingine yoyote asiyekuwa wewe. Sasa tunataka kuangalia hichi kifungu cha wa iyyaka nasta'in peke yake kilivyotupa mafunzo katika Qur'ani tukufu. Wa iyyaka nasta'in nakhusuka ya Allah, twakuhusisha wewe ewe Allah, twakuhusisha wewe ewe Allah. Nakhusuka bitalabil i'anati, tunakuhusisha wewe kwa kutaka msaada. Fala na'budu ahadan siwaka, hatumwabudu yoyote asiyekuwa wewe, ndiyo iyyaka na'budu. Laka wahdaka nadhillu, kwako wewe peke yako twajidhalilisha, kwa maana twajidhalilisha kwako wewe peke yako. Wanakhdha'u, na kwako wewe peke yako tunanyenyekea. Wanastakinu, na kwako wewe peke yako tunakuwa wanyonge, tunadhalilika na kunyenyekea na kuwa madhaifu wanyonge kwako wewe peke yako. Wanakhsha'u, na tunaogopa kukuogopa wewe peke yako. Wa iyyaka rabbana, na wewe peke yako Mola wetu mlezi. Nasta'inu ala ta'atika, tunataka msaada juu ya toa yako.
Hili la sisi kukutui wewe, tunakutaka wewe msaada, wa mardhatika, na radhi zako, kuwa kwako radhi. Fa innaka almustahiqu likulli ijlalin wa ta'dhimin, wewe ndiwe mstahiki wa kila kutukuzwa na kuadhimishwa. Kuadhimishwa na kutukuzwa wewe ndiwe unastahiki. Wala yamliku alqudrata ala aunina ahadun siwaka, hamiliki uwezo juu ya kutusaidia sisi yoyote asiyekuwa wewe. Hili bara lote ambalo nimelitafsiri limesimama kwenye kifungu cha kumwambia Mwenyezi Mungu wa iyyaka nasta'in, na peke yako tunakutaka msaada. Sasa basi tumsikilize huyu nudhumu zake fil isti'anati billah, kwenye wa iyyaka nasta'in. Kweli mtu kwenye wa iyyaka nasta'in hufikia kiwango gani ili amwatie jukumu Mungu la kuwa yeye peke yake ndiye awezaye kumpa msaada mwanadamu? Na sisi twakariri khamsu salawatin yaumiyan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na peke yako tunataka msaada. Ujue hicho kibano umekijitia wewe, kibano. Kwa nini? Kwa maana wanchangazia Mungu wazi, kwa kuwa simuabudu yoyote isipokuwa wewe, wala sintaki msaada yoyote isipokuwa wewe. Sasa hapo usipotema hisabu kwa ulilolinena, wala usilivunde ulilolinena, wala usiivunde ahadi uliomwahidi Mungu kwenye vipindi vitano, kwa kuwa tutakuwa na kuabudu wewe peke yako na nakutaka msaada wewe peke yako. Hatari iko hapo. Ukiwa na itikadi nyingine yoyote ya kinyume na iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, ujue kuwa wandanganya Mola wako mlezi, na Mola hadanganyiki. Sikilize kasidatun fil isti'anati billah, kiwango cha mtu akiwezacho kwenye kuntaka Mungu msaada. Huyu watuonyesha mwenyewe, asema ya Rabbi bika astajiru wa man yujiru siwaka. Wacha ni tafsiri kabisa moja kwa moja. Ewe Mola mlezi, kwako wewe nataka kulindwa, na ni nani anayelinda asiyekuwa wewe? Faajir dhaifan yahtami bihimaka, mlinde mnyonge, mlinde dhaifu anayetaka kuingia kwenye himaya yako, atakaye kuhifadhiwa, atakaye kuwekwa chini ya hifadhi yako. Inni dhaifun asta'inu ala quwa. Ona, mimi ni nyonge, mimi ni dhaifu, ninataka msaada juu ya nguvu. Nguvu ya kitu gani? Ninataka msaada juu ya nguvu dhambi, nguvu ya dhambi zangu. Wa maasiyati bibadhi quwaka, na maasia yangu, kule kuasi kwangu, nataka nguvu za baadhi ya madhambi yangu kwa baadhi ya nguvu zako. Nguvu zako tu baadhi yake ndizo zitakazoweza nguvu za dhambi zangu na nguvu za kuasi kwangu. Adhnabtu ya rabbi wa adhatni dhunubi, nimefanya dhambi mimi ewe Mola wangu mlezi, na madhambi yaniudhi mimi. Fama laha min ghafirin illaka, mimi sina ghafir, sina mwenye kughufiria hizi dhambi isipokuwa wewe. Ya mudrikal absari wal absaru la, ewe mwenye kuona macho, yani macho ya watu wote. Wala absaru la, na macho ya wenye kuonekana. La tudriku lahu walakinahu idraka, hayamdiriki kwa kumwona yeye, lakini yeye ayaona macho yote na kuwaona wote.
Duniaya gharratni wa afuka gharrani, dunia yangu imenidanganya mimi na msamaha wako umenidanganya mimi. Ma hilati fi hadhihi au dhaka, nina hila gani mimi kwa hili na lile? Hili limenidanganya, hili hivyo hivyo, nina hila gani kwa hili na lile? Ya ghafira dhambi alazimi wa qabila, ewe mwenye kughufiria dhambi kubwa na mwenye kukubali. Litaubi abdin taibin najaka, ya kukubali toba ya mja alotubu kwa kukuzungumzia wewe, kwa kukuita wewe, kwa kukunong'onekea wewe, kwa kuzungumza kwako wewe na siri. Atarudduhu wataruddu sadiqa taubatihi, hashaka an tarudda taiban hashaka. Huyo asema hivi, utamrudisha yeye na unrudishe mkweli, urudishe ukweli wa toba yangu. Hashaka, hapana kwako wewe. Antarudda taiban hashaka, hapana kwako wewe, halipatikani kwako wewe kumrudisha mwenye kutubia, halipatikani kabisa kwako wewe. Wa inni awaitu likulli ma'wa fil hayati fama, na mimi nimeshukia kwenye kila maskani, kila kwenye nyumba, kila maskani nimeshukia, fil hayati, katika uhai. Fama wajadtu a'azza min ma'waka, sikupata chenye ezi na utukufu zaidi kuliko maskani yako. Wabahathtu an sirri saadati jahidan, na nimetafuta siri ya utukufu katika maisha kwa kupigana. Nimetafuta siri ya utukufu jahidan, kwa kupigana. Fawajadtu hadha sirri fi taqwaka, nikaipata siri hii iko kwenye kukucha wewe, iko kwenye takwa ya kukuogopa wewe. Kwa hivyo faqbal duai wastajib lirajawati, kubali dua yangu najibisha matarajio yangu ninayoyataka kwako. Ma khaba yauman man daa wa rajaka, hakutoka patupu siku yoyote alokuomba wewe na kukutarajia wewe. Ad'uka ya rabbi litaghfira hubati, na kuomba wewe Mola wangu mlezi ili usamehe makosa yangu. Watuinani watumiddani bihudaka, na unipe mimi msada na unipe mimi uongofu wako. Huyu hizi ni nudhumu kazitunga kwa kuonyesha kiwango chake cha kumuomba Mungu msaada, kwa maana lolote katika harakati zake haziwezi kukamilika bila ya msaada wa Mungu. Ibada zako zote huwezi kuzitekeleza bila msaada wa Mungu. Ndipo tukasema mtu asijipe uhodari kwa kuonyesha wengine kuwa aabudu, asijipe uhodari. Umuombe taufiki Mungu kwa kukuafikia kwa wewe kuabudu, na umuombe Mungu akuafikie kwa ulitendalo na atakabali unalolitenda. Kwa nini? Kuswali kwako si uhodari wala uwezo wako, ni msaada wa Mungu. Kufunga kwako vile vile ni msaada wa Mungu, na kwenye utiifu wako wote ya kila linaloingia kwenye maana ya kuabudu bila ya msaada wa Mungu, wallahi huwezi kufanya. Ndipo amri ya Mungu zikaja nitakazowasomea kwenye aya, si zote, lakini japo kuwa baadhi ya kuonyesha Mungu aamrisha atakiwa yeye msaada kwenye masala ya ibada, bali unatakiwa umuombe msaada Mungu kwenye kuabudu kwako, kwenye kutui kwako, kwenye kusubiri kwako, kwenye kuata kwako maasia. Hata kuata kwako maasia, kumwepuka mrembo faraghani bila msaada wa Mungu huwezi. Ndipo ukaona waloweza kuruka kwenye faragha halikubaki baina yake na baina ya mwanamke isipokuwa kumfanya kitendo tu kwa kutajua jina la Mungu tu. Ittaqillaha, mwanamke amwambia mwanamume faraghani, na mwanamke alikuwa kwenye shida zikampelekea hii shida potelea mbali, Wacha ninkidhie huyu analolitaka kwa kunifuata kwake siku nyingi sana. Wallahi ni hadithi. Waliingia faragha. Kuingia faragha hakuna baina ya mwanamume na mwanamke isipokuwa kufanya kitendo tu. Mwanamke akamkumbuka Mungu, akamwambia mche Mungu wako, akamwambia mwanamume mche Mungu, wala usiuondoshe uwanawali wangu bila ya haki yake, usiuondoshe uwanawali wangu bila haki yake. Subhanallah. Mwanamume alipotajiwa nchi Mungu karuka kwenye kitanda, na lililobaki nkufanya tu khauf, kumweka Mungu. Mungu mwenyewe mjuzi wa hunja wake, kamuelewa ya kwamba kuruka kwake kukiata kitendo amekiata kwa ajili yangu mimi. Kwa nini simpe msaada wa kuweza kukiepuka kitendo kama hiki? Waislamu watukufu, hapa takotwe makini sana. Wanadamu ndio sisi wenye kutii na wenye kuasi. Msaada wangu mimi na wewe aniepushe kwenye kuasi na akupe nguvu kwenye kutii, si mwingine yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Ndipo kumuona huyu alipopata huu msaada kwa kutajiwa jina la Mungu, siku alipoingia matatizoni ikawa mwepesi zaidi kuupata msaada wa Mungu. Na hii ndiyo iyyak wa iyyaka nasta'in. Wapi? Ni huyu huyu katika riwaya Waislamu watukufu ndiye aliyeingia matatizoni kwenye wawili, yeye watatu, wakati walipofinikwa na jabali, wamekosa mbinu, wamekosa njia, ni mauti tu. Wakashauriana kila mmoja amuombe Mwenyezi Mungu kwa khalis amali, kwa amali yake aliyomfanyia Mungu kwa kumchakasia. Na maana hata mimi na wewe siwezi kukosa. Hivi katika 100 tunavyomfanyia Mungu hakuna moja ambalo tumelifanya lillahi taala liko halikosekana. Sasa ukilielewa ni hili, muombe Mungu kwa hilo kwenye matatizo yako, uangalie utachatuliwa ama utatuliwa. Kila mmoja alisema yake, siataki kuyataja yote kwa sababu ya shehe wa iyyaka nasta'in, lakini nitaka kwenye kifungu ilipofika kwenye huyu alimwambia Mola wangu mlezi, nilikuwa na mwanamke nilimwandama sana kwa tendo na nikafeli, mpaka ulimwengu ulipombadilikia mwanamke huu na shida ya maisha, na anihusu mimi kizazi, lakini halipingiki pia la tangamano, ikiwa tutakuja kwenye sharia yetu, wata sharia kwa watu waliopita. Akanitaka mimi nimsaidie kwa kukubali na kuniridhia kwa tendo nilitakalo. Kenda naye faragha, haikubaki Mola wangu mimi na yeye isipokuwa nkutenda tu. Mwanamke huyu akanitajia jina lako, ittaqillaha, mche Mungu. Jina la Allah nililiona zito sana, niliruka na nikaacha kitendo cha kuzini na huyu, sikuacha isipokuwa kwa hofu ya kutajiwa jina lako, na niliata tendo hili kwa kukuogopa wewe. Ikiwa kweli nililifanya kiikhlasi tendo hili, nililiata kwa ajili yako, Mungu tupe nusura leo, utuepushe na maafa haya na kuokoka na jabali hili. Si jabali lilifunuka kabisa baada na wale wawili wote kusema matatizo yao, kila mmoja akatawasali kwa Mungu kwa amali yake tukufu na kwa amali yake ya ikhlas, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa nusura. Kwa hivyo wa iyyaka nasta'in, ikiwa ni ya uhakika kwako, billahi, kwenye tatizo lolote utaokoka, na kwenye tatizo lolote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa njia. Ndipo Ibnul Qayyim al-Jawziyya fi kitabihi Tahdhibi Madarij Salikin asema wa taqdimu al-ibadati ala al-isti'ana, na kuchanguliza ibada juu ya msaada. Kweli, kwa sababu Mungu amechanguliza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kachanguliza ibada ala al-isti'ana katika suratul Fatiha. Kwa nini? Wanavyuoni wasema hadha min babi taqdimi al-ghayati ala al-wasail, huu ni mlango wa kutanguliza malengo juu ya wasila. Wasila ni ile lenye kukufikisha kwenye malengo. Wanavyuoni wa usul fiqh wanasema, wana qaida ambao wameikara, wasema alghayatu Yani hunaka ghayatun walwasailu walwasailu laha hukmu almaqasidi, yani kuna lengo, kuna na wasila, barabara za kukufikisha kwenye lengo. Sasa hapa katanguliza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in min babi taqdimi alghayati ala alwasail. Kwa nini? Idhil ibadatu ghayatul ibadi, kwa sababu ibada ndio lengo la waja. Lengo la waja kuletwa duniani ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, allati khuliqu laha, lengo ambalo wameumbiwa nalo. Wal isti'anatu, na kutaka msaada, wasilatun ilaiha, ndio wasila, barabara ya kukufikisha kwenye lengo. Lianna alwasilata, kwa sababu wasila, fahiya kullu ma yusiluka litilka alghaya, ni kila chenye kukufikisha wewe kwenye lengo hilo. Qala ta'ala, hebu tupate mfano katika Qur'ani. Mungu asema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Hebu itazame hii aya kwa mazingatio tafsiri yake. Fanyeni haraka kukimbilia maghfira, msamaha utokao kwa Mola wenu mlezi, fanyeni haraka. Wa jannatin, na mufanye haraka kuikimbilia pepo. Ardhuha samawati wal ardh, ambao upana wake ni kama upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, iliyoandaliwa wacha Mungu. Sasa umeona mpaka kwa aya hii kuanzia wasari'u mpaka uiddat lilmuttaqin, hadhihi hiya alghaya. Ghayati wa ghayatuka, hadafi wa hadafuka aljanna, lengo langu na lengo lako ni pepo, au vipi? Bila shaka lengo langu na lengo lako ni pepo. Kwa nini malengo yetu yote yawe ni pepo? Kwa sababu faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, yoyote mwenye kuepushwa na moto na kuingizwa peponi, Mungu asema hakika. Na yeye Mungu bila ya kusema hakika, sisi twaamini na kusadiki ni hakika, kwa sababu yeye ni kweli. Lakini angalia, na kwenye kukuhakikishia yeye atumie hakika. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza, yoyote mwenye kuepushwa na moto na akatiwa peponi, hakika amefaulu. Sasa huu uhakika ni uhakika kwa sababu latoka kwa mkweli wa maneno ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Ndipo ikawa kila lengo la Muislamu ni pepo, hakuna asokuwa na lengo la pepo. Sasa ndipo hapa angalia ambiwa lengo ni pepo, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Alghaya namshi ila alwasail. Wasail sasa barabara za kukufikisha peponi. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, wasail ambao wanatoa kwenye dhiki na kwenye raha. Walkadhimina alghaidha, na mwenye kujizuia hasira. Walafina anin nasi, na wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mungu awapenda wenye kufanya ihsani, wenye kufanya wema. Si yote hayo ndio mambo ya kukufikisha peponi? Ndizo wasaili hizi, na wasaili hizi za kupeleka wewe kwenye ghaya. Walghayatu huwa aljanna. Walladhina, na wale ambao idha faalu fahishatan, wanapofanya fahisha, uchafu. Na fahisha kilma hiki katika Qur'ani tukufu juu ya kuja kwa maana ya kuingia kila chafu, kila uchafu, lakini pia uchafu huwa umelengwa kwenye uchafu wa zina, kwenye Mungu kusema wala taqrabu zina innahu kana ish fahishatan wasaa sabila. Walladhina idha faalu fahishatan, na wale ambao wanaofanya uovu na ambao wanapofanya uovu, au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu nafsi zao, dhakaru llaha, humkumbuka Mungu, neema, wajidhulumu, wataka kuasi, humkumbuka Mungu haraka haraka. Wakimkumbuka Mungu, fastaghfaru lidhunubihim, wakafanya istighfari wa dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani anayeghufiria dhambi isipokuwa ni Allah peke yake ndiye anayeghufiria dhambi. Kisha walam yusirru ala ma faalu, hawaendelei kwa yale walioyafanya.
Wahum ya'lamun, ikiwa wanajua kwamba makosa. Watu hawa sasa wamefuata barabara za lengo. Sasa angalia wazifikia kweli barabara za lengo. Aya imetaja gharadh, aya ikataja wasila, aya ikataja kufikia mtu kwenye gharadh. Asemaje? Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hawa malipo yao ni maghfira ya kutoka kwa Mola wao mlezi. Na nini gharadh? Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar, na pepo inayopita chini yake mito, khalidina fiha, wakae humo milele. Wa ni'ma ajrul amilin, uzuri wa malipo wa wenye kutenda. Kwenye aya hii peke yake, sitoi aya nyingine, imetuonyesha mfano tu ya kuwa pana alghayatu walwasailu, pana malengo na pana barabara za kukufikisha kwenye malengo. Ndipo ukaona shariatuna algharrau, sharia yetu nzuri, sharia yetu mzuri ikawa imesimama wasila kuipa hukumu ya lengo. Ndiyo sharia yetu tukufu. Wasila, barabara ya kukufikisha kwenye lengo, sharia ikaipa hukumu ya lengo. Mfano, hunaka qaida muqarraran fi ilmi al-usul, ash-shari'u idha naha amran sadda turuqa almuwassila ilaiha, mwenye kuweka sharia ni Mungu, akikataza jambo huziba barabara zote za kukufikisha kwenye jambo. Kwa hivyo itakuwa lile jambo lililokatazwa itakuwa ndilo gharadh, ndiyo ghaya, barabara za kukufikisha ndio wasail. Sasa hizi barabara za kukufikisha akazipa hukumu ya makusudio, hukumu ya lengo, ikiwa wasail ni barabara za kukufikisha kwenye haramu. Nitawapa mfano: wasailul ma'murati ma'murun bih wa wasailul manhiyatu manhiyun anhu. Barabara za kukufikisha kwenye maamrisho, hizi barabara zimeamrishwa uziandame, na barabara zenye kukufikisha kwenye makatazo, barabara zimekatazwa, ni haramu usizifuate. Mfano, mimi ntakula chakula cha halali nipate nguvu, lengo langu nitaka mpate nishati katika ibada, na mengine yoyote ambayo utajifanyia kwa lengo kwa kufanya la halali. Hizi barabara zote wewe umeamrishwa waweza kuzifanya, na barabara zozote za kukuandaa wewe kukufikisha kwenye gharadh mbovu, hizi barabara ni haramu. Ndipo akasema tena kwenye msemo wao, almaqasidu laha alwasailu laha hukmu almaqasidi. Wasail, barabara hizi za kukufikisha kwenye kusudio lako hupewa hukumu za makusudio. Mfano, huwezi kuzini isipokuwa kwa muqaddimat. Lidhalika qala ta'ala wala taqrabu walam yaqul wala taznu, hakusema musizini, kasema musikurubie zina. Kwa nini? Huwezi kuzini bila kuikurubia. Utacheka, utaweka ahadi, utasalimia, utafanya nini, utafanya miujiza ile yako akiwa wanaume wanaume, mpaka hatimaye mwanamke akubali, mpaka hatimaye faragha, mpaka ufanyeje, au sio? Mpaka uzini. Sasa hizi barabara za salimia, hujambo, waishi wapi, mchaa wako, nyumba yako, kipita yoni, nyumba yako ni rangi gani, wewe ufanya kazi gani, vipi, huenda darasani, ama hizi zote ni wasila hizi zote barabara za kukufikisha kwenye kumpata ule mwanamke. Zote hizi barabara zapewa hukumu ya uzinifu, japokuwa hupigwi mboko, lakini hupacha dhambi za kuzini, kwa sababu hizi hatimaye ndizo zitakufikisha kwenye zina. Ndipo kwenye muqaddimat mshairi mmoja asema hivi: kullu lhawadithi mabdaha min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari wal mar'u ma dama dha ainin yuqallibuha fi a'yuni al-ghayb mawqufun ala al-khatari tasurru muqlatuhu Ma dharra muhjatahu la marhaban bisururin jaa bidharari. Kullu lhawadithi, matokeo yote, matatizo yote, mabdaha minan nadhari, uanzilishi wake, utangulizi wake nkuangalia tu. Mwanamke humpachi kwanza mpaka kustarehe naye, isipokuwa uanzilishi wake nkumwangalia tu. Wa mu'dhamu nari, na moto mkubwa, min mustasghari sharari, hutokamana na tete tete ndogo ndogo tu, tete tete tete, mara moto huzimiki na faya hakuna, na ukipigia simu vapacha wamezima simu. Walmar'u, na mtu, madama dha ainun yuqallibuha ala a'yuni lghaid mawqufun ala alkhatari, na mtu mwanadamu maadamu ana macho haya, macho huyageuza geuza kuangalia ya raha na starehe, mawqufun ala alkhatari, mwanadamu huwa amesimama kwenye khatari. Kwa nini? Tasurru muqlatuhu, litafurahi jito lake. Ma dharra muhjatuhu, kwa lenye kudhuru moyo wake, litafurahi jito lake kwa lenye kudhuru moyo wake. Na tabia na desturi, la marhaban bisururin jaa bidharari, siku zote mwanadamu hafurahi uzuri uwechao madhara. Ukimwangalia mwanamke, amwangalia mwanamke nzuri, umbile lake ndilo hilo. Ndipo mpaka Mtume kasema, akabilipo mwanamke hukabili kwa pikcha ya shetani, na anapokupa mgongo mwanamke hukupa mgongo kwa sura za shetani. Si asili mwanamke kuwa yeye shetani, la, ina maana hadithi. Maana yake nini? Ni kwa kuwa siku zote mwanamke akitokeza kwa mwanamume aliyoko mbele yake, hana atakachokiangalia mwanzo isipokuwa kifua chake. Ndipo akawa mwanamke hukabili kwa sura za shetani. Na akikupa mgongo mwanamume atataka kupima na nyuma yake iko vipi, mbele yake ama tena. Angalia tusivyokuwa na nidhamu wa mzee Abdurrahman. Tukimwangalia mwanamke ametokeza, ni halali ni haramu? Ni haramu, si? Akitupa na mgongo tunamwangalia tena, kisha huambia watu wa barazani, mashallah. Ha? Wetia mashallah. Ha? Wasema mashallah. Ehe, mashallah nini baba? Tansema mashallah, ukimwangalia mbele ehe, na mashallah mwanangu, hiyo mashallah. Si ng'ombe ho umenchinja nyama nono, sema mashallah na maake nzuri. Mwanamke wa haramu mwangalia la ilaha illallah, ukaitia mashallah, ambapo huchi mashallah kwenye mengine. Tumefahamiana? Haya, angalia hapo, njito hilo si limetazama, limefurahi au sio? Lakini limefurahi kwa lenye kundhuru. Wala marhaban bisururin jaa bithara. Lidhalika ikhwata aliman, wasail hupewa hukmu almaqasid, wa hunaka alghayat wa hunaka alwasail. Fataqdimu alibadati fi qawli llahi iyyaka na'budu hadhihi hiya alghaya, wa iyyaka nasta'in hiya alwasail, ndio barabara akukupeleka kwenye hiyo ibada. Ikhwata aliman, iyyaka na'budu, wanavyoni kisha sema mutaallikun biuluhiyatihi. Hii iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu, yafungamana na uola wake, bismihi Allahu. Iyyaka na'budu, la na'budu illa iyyaka wa iyyaka nasta'in. Unavyoona wasema mutaallikum birububiyatihi wasmuhu rabbu, yafungamana na rububia yake, ulezi wake, kwa jina lake Rabbu, mlezi. Faqaddama iyyaka na'budu, ndipo Mungu akatanguliza kwa iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu, juu ya wa iyyaka nasta'in, kama alivyochanguliza jina la Mungu Allah kulichangulizia arabbi fi awali sura fi qauli llahi alhamdulillahi, kaichanguliza rabbil alamin. Walianna alisti'anata juz'un min alibada, na kwamba isti'ana, kutaka msaada, ni sehemu katika ibada, min ghairi aks, bila kinyume. Kutaka msaada, alisti'anatu juz'un min alibada min ghairi aksin. Walianna alisti'anata talabun minhum, na kwa kuwa kutaka msaada Ni kutoka kwake wewe wataka msaada kutoka kwa Mungu. Wal ibada talabun lahu, na ibada ni talab ya kumfanyia yeye. Wali anna alibadata, hapa tu hakupata tofauti na kwamba ibada la takunu illa min mukhlisin. Umeona maneno, ibada haipatikani isipokuwa kwa mtu mukhlis. Wal isti'anata, lakini kutaka msaada, takunu min mukhlisin wa min ghairi mukhlisin, kutaka msaada huwa kwa mukhlis na asiyekuwa mukhlis. Mtu mukhlis anayemtakasia Mungu ibada huntaka Mungu msaada. Hata mkora ambaye si mukhlis pia huntaka Mungu msaada. Mafhum? Walianna alibadata, na kwamba ibada haquhu alladhi aujabahu alaik, ndiyo haki yake Mungu alokuwajibisha wewe, si kuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi. Walisti'anatu, na kutaka msaada, talabul auni ala alibadati, ni kutaka auni, ni kutaka msaada juu ya ibada. Jama, bila ya msaada huwezi kuabudu, bila ya msaada wa Mungu huwezi kuswali, bila ya msaada wa Mungu huwezi kufunga. Ndipo ikawa saa zote anatakiwa mtu amtake Mungu msaada kwenye kumsimamisha, amsaidie katika kusimama na ibada. Wa huwa bayanu sadaqatihi, na hili la msaada, sikia maneno wanavyone, na hili la msaada ni kubainisha sadaka yake Mungu, allati tasaddaqa biha alaika, ambao sadaka hiyo ameitoa kukupa wewe. Amekupa sadaka hiyo, itumie kwa kuwa muombe Mungu msaada. Wa adau haqihi ahamu min at-ta'arrudhi li sadaqatihi, na kutekeleza haki yake ndilo la muhimu zaidi kuliko kujitokeza kwa hilo la sadaka yake. Wali anna al-ibadata shukru ni'matihi, na kwa kuwa ibada ni shukurani za mtu kushukuru neema zake, alaika, neema zilizoko juu yako. Wallahu yuhibbu an yushkara, na Mungu apenda kushukuriwa kwa sababu yeye nshakuru, apenda kushukuriwa kwa sababu yeye mwenyewe mwenye shukurani. Wal i'anatu, na huku kusaidia, i'ana fi'luhu bika, ni kitendo chake kwako. Wa tawfiquhu laka, na ni taufiki yake kwako. Wa tawfiyatuhu laka, na ni utekelezaji wake kukutekelezea wewe. Fa idha iltazamta ubudiyatahu, sikiliza vitabu vya tafsiri, utakapojilazimisha na ubudia wake, ukajilazimisha kuwa wewe ni mja, mja wa kuabudu, mja wa kumfanyia Mungu ibada. Wadakhalta tahta riqiha, ukaingia chini ya utumwa wake, ukaingia chini ya utumwa wa Mungu. Aanaka alaiha, atakusaidia juu ya yote katika mambo ya ibada. Fakana iltizamuha wadukhulu tahta riqiha, kukawa kule kujilazimisha kwa hizo ibada na kuingia chini ya utumwa wa Mungu, sababan linailil i'anati, ni sababu ya wewe kupata usaidizi wa Mungu. Wa kullama kana alabdu tamma ubudiyatan, atamma ubudiyatan, kila mja akiwa mkamilifu wa ubudia, kujielewa ni mja na akasimama kikamilifu kwa kuabudu, kanatil i'anatu min Allahi lahu a'dhamu, unakuwa usaidizi wa kutoka kwa Mungu kwake ni mkubwa zaidi. Kuwa mtu wa ibada tu na umtake msaada Mungu, atakusaidia. Nimepitia katika baadhi ya nakala fulani nazikumbuka maana yake kwenye kitabu cha tafsiri cha Qurtubi, asema na unapomkumbuka Mungu kwa kumtaka msaada kwenye raha zako, una raha na ukamtaka msaada, usio? Au mwenye raha hafai kuomba msaada kwa kuwa na raha? Sio hiyo raha si yaweza kukuondokea tu mara moja bwana. Ndio kaona hata tajiri kwenye utajiri wake hasemi basi siombi tena msaada, kwa sababu tayari ni muombe Mungu msaada nini na ninavyo vote. Kwa hivyo ulimuomba wakati hunavo, au sio? Kwa hivyo tusiwe hivyo. Wakati na raha zako na uwezo wako na nafasi yako, zidi kumuomba Mungu msaada na kumwabudu Mungu. Ukigeuka upepo ukenda kwenye matatizo, ni wepesi sana kutatuka, kwa Mungu kukutatulia, kwa sababu umemkumbuka Mungu kwa kumfanyia wakati wa raha, akakukumbuka kabisa wakati wa shida yako. Hii ndiyo maana ya taarraf ila Allahi fi rahai yaarifuka fi shidda. Jichambulishe kwa Mungu kwa kumuomba na kumfanyia wakati wa raha zako, atakujua wewe sana wakati wa shida. Mpaka wanavyuoni wakafikia kwenye kiwango Yunus, uokofu wake kwenye shida kubwa wa mtihani uliopata ilikuwa ni maombi yake kumwomba Mungu na kumtaka msaada wakati wa raha zake. Usimsahau Mungu wakati wa raha, ukamkumbuka Mungu wakati wa shida. Ukimkumbuka Mungu wakati wa raha, ndipo wepesi wa kukukumbuka wewe wakati wa shida. Angalieni Yunus. Yunus katupwa baharini. Bahari ile ilikuwa ni usiku wa giza. Kwenye kina cha bahari, giza kina, waulizeni wale wenye kuzamia, giza la bahari. Kisha giza la tumbo la ule samaki aliyemmiza nani? Yunus. Thalathu dhulumatin. Giza aina ngapi jama? Tatu. Dhulumatul laili wa dhulumatul bahri wa dhulumatul batni. Subhanallah, giza juu ya giza, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd. Lakini angalia, twende kwenye picha ya Qur'ani inayotupa sisi ya kwamba mjue Mungu na kumkumbuka na kumtaka msaada wakati wa raha, kukumbuke na kukuokoa haraka haraka. Yaqulu Allahu Ta'ala, ni tafsiri aya moja kwa moja itupe ufafanuzi kwenye matatizo haya. Mungu asema, wa inna Yunus la minal mursalina, hakika Yunus alikuwa katika jumla ya wajumbe waliotumwa. Mursalina, alikuwa katika mitume. Idha abaka, wakati alipokimbia kuwakimbia watu wake, ila alfulkil mashhun, kukimbilia jahazi ilokuwa shehena watu. Ha? Kuna lugha nyingine pia hata Waswahili wetu hungiliana na Kiarabu, au mwasemaje hapo? Basi ukienda kwa Wabajuni maneno yao, wala musiseme ndio huvataja kwa mimi ni Mbajuni, hata wengine pia upate, lakini mimi mmepata kwetu sana. Angalia kwetu jahazi ikiwa imepakia ndi, atakwambia hana nani, sema nini? Jahazi shehena. Hii shehena imetokamana na mashhuni. Sasa ukitaka Kiarabu kwanza kipitie Kibajuni au vipi? Lakini hata musisikie lolote. Idha abaka bazar, wakati alipokimbia Yunus, ila alfulki almashhuni, kukimbilia kwenye jahazi ilo shehena kikwetu, ilo shehenesha watu. Fasahama, wakapiga kura, tumbebe tusimbebe, endelee na safari asiendelee na safari. Maana amekuja kutaka lifti tu tumempa, twajua amefanya nini, pengine ni mtumwa amefanya maafa huko, sasa ukimbie, tukishikwa itakuwa matatizo sote. Kura jamani, aendelee na safari ama asiendelee? Ikitoka kura aendelee, tutamwacha. Ikitoka kura tanchosa, ategemee kifua chake, kama aweza kuogelea haya, awezi kuogelea nanga ende zake. Kwapigwa kura, kura ikawa nkutosa. Kumbe ni mpango Mungu ameupanga wa mja wake. Umefanya jambo ambalo ni kinyume, hukungoja uamuzi wa Mungu. Umeona hatari lipi? Wewe watu wako walipokupangia wataka kukuua, na wewe wawalingania kwenye mazuri, basi ungelintaka Mungu ushauri na watoa kwenye giza kuwapeleka kwenye mwangaza, basi jaza yao hunipangia mkutano ataka kuniua. Ukangoja uamuzi wa Mungu atakwambiaje? Kwa sababu nyinyi mko chini ya hifadhi ya Mungu. Lakini Yunus kibinadamu, kwa sababu mitume wanadamu, nawasomesha nawafundisha, nimewatoa kwenye giza, nawapa kila la kheri ya kuwafaulisha kwenye dunia na akhera. Leo hunipangia njama ataka kuniua, huyo mbio akatoka kwenye kijiji hukimbia. Hakuna ushauri wa Mungu kwenye baadhi ya vitabu vya tafsiri. Mungu akamwambia wata kidogo hapa tukupe mtihani ili ukumbuke Mbona umefanywa hivyo na ulikuwa wakimbia kuhifadhika? Akachoswa. Kuchoswa teva tayari ichumboni, giza la usiku, giza la kina cha maji, giza la tumbo la samaki. Kakumbuka Mungu asemaje? Idh abaka ila alfulki almashhun, alikimbia akaingia kwenye jahazi iloshehena watu. Fasahama, wakapiga kura. Fakana min almudhahadhina, ikapita ya kwamba yeye ni katika wale yani ile kura ilitoka ya kwamba ni asiendelee na safari katika wenye kuchosa. Akachosa. Faltaqamahu alhutu, akamizwa na teva. Jamaa kwambia samaki, samaki amizi ncho. Teva pia katika samaki, lakini usiseme tu kwa akamizwa na samaki, ni hatari. Akikwambia mtu, akwambia mvuvi, akwambia alimizwa na samaki, Alomiza ntangu ama ntasi, kamwambia tangu si samaki pia au vipi? Utamwambia usiseme akamizwa na samaki, akamizwa na teva, kwa sababu ndiye mwenyewe baharini wa kumizamiza vitu na ndiye aweza kumiza watu, au sivyo? Faltaqamahu lhutu wa huwa mulim, hali ya kuwa yeye mwenye kulaumika. Mungu asema falaula annahu kana minal musabbihin, lao asingekuwa Yunus ni katika jumla ya wenye kunsabihi Mungu kwa kwenye tumbo la teva, lalabitha fi batnihi ila yaumi yubathun, angekaa kwenye tumbo la teva mpaka siku ya kufufuliwa. Hupigwa parapanda watu toka makaburini, Yunus toka kwenye tumbo la teva ndio kaburi lake. Huyo ni Mungu kamfanyia safwatu khalqihi, ni Mungu amemfanyia mtihani huo kipenzi chake alonchegua. Mimi na wewe tukifanya upuzi katika sharia tufanyweje? Fa'tabiru ya ulil absar. Sasa angalia alipoleta tasbihi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, akalikariri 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 amri ya Mungu kwa teva ikiwa ni kiumbe chake, akaenda ufuoni akanchapika akapacha salamu. Watu hapa wanazuoni wa tafsiri watambia ni kujichambulisha kwake kwa kumtaka Mungu msaada na kumuomba wakati wa raha zake, ikawa wepesi kuchachuliwa matatizo yake kwenye shida yake. Kwa hivyo usiwe mzito ukamsahau Mungu uko kwenye raha, itakuwa uzito kukamilikiwa na yako uko kwenye shida. Twaib. Na siku zote ukimfanyia Mungu ayatakayo, huwa wepesi Mungu kukufanyia uyatakayo, kwa sababu ikiwa wewe una mengi kabisa uyatakayo kwake, na yeye anayo anayoyataka kwako kwa maslaha yako, si kwa maslaha yake. Wewe una mengi wayataka kwake kwa maslaha yako, yeye anayo ayatakao kwako, si kwa maslaha yake, pia kwa maslaha yako. Akikwambia swali, ukiswali Mungu ana faida gani kwa swala yako? Akikwambia funga, ukifunga faida ipate Mungu. Akikwambia toa zaka, nenda hija, ukayafanya kwa unyenyekevu, faida ipate Mungu. Hakuna chochote. Fanya nataka ufanye kwa faida nkulipe, nataka ufanye kwa faida yako. Lakini sisi tuyatakayo kwa Mungu wetu ni mengi kwa faida zetu, lakini si yeye ayatakayo kwetu kwa faida yake. Ndipo hivi sasa tukatoka na mabendera na mabango na simbo na huku sema hatuswali, hatuswali tena, hatuswali tena, tukafanya maandamano mpaka tukaswali tena. Mangapi? Hata habari Mungu wanu. Na ikizidi hamufiki hata Barsheba hapo, atawafeka nyote na mabendera yenu, awalete kaumu nyingine mpia vaswali na mambo kuishi. Tumeelewana vizuri? Antumul fuqarau ila Allahi wallahu huwal ghaniyul hamid, nyinyi ni wahitaji mafukara kwa Mungu na Mungu ndiye tajiri mkwasi mwenye kuhimidiwa. In yasha yudhhibukum, akitaka atawafekle mbali nyote awaondoshe. Wayati bi khalqin jadid, awalete makhuluki wengine wapya, na hilo kwa Mungu si zito. Kwa hivyo yote kwa maslaha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Kisha akawatambia wanavyuoni wa tafsiri, walubudiyatu mahfudhatun biianataini, ubudia ile kwa kuwa wewe ni mja mwenye kuabudu umehifadhiwa kwa misaada miwili, na sisi twasema wa iyyaka nasta'in. I'anatun qablaha ala iltizamiha walqiyami biha, usaidizi wa kabla kwa kujilazimisha na hilo na kusimama na hilo la kutaka msaada. Wa i'anatun ba'daha ala ubudiyatin ukhra, na usaidizi wa kufanya ibada nyingine kwa kuwa wewe ni mja. Wa hakadha, kisha wasema wanavyoona tafsiri, abadan, hivyo hivyo milele, hatta yaqdi Allahu nahbahu, mpaka Mungu aumalize muda wake kwa kifo chake. Siku zote utahitajia msaada wa Mungu. Fahadhihi al-asrar, wanavyoona tuambia siri hizi, yatabayanu biha hikmatu takdimi iyyaka na'bud, zabainisha hekima ya kutangulizwa iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu, ala iyyaka nasta'in, juu ya iyyaka nasta'in. Wa amma taqdimu al-ma'budi wal musta'an ala al-fi'lain, kwa sababu kuna iyyaka na'budu, hiyo ndio fi'li, wa iyyaka nasta'inu, na'budu wa nasta'inu ni fi'li mbili hizo, na majina mawili ni kwenye hii hapa iyyaka, dhamiri hii inaonlenga Mungu, iyyaka. Sasa imetangulizwa jina hapo peke yako, kisha likacheleweshwa fi'li na'budu wa iyyaka nasta'in. Wasemaje wanavyoni? Wasema kutangulizwa mwenye kuabudiwa na mwenye kutakwa msaada, kutangulizwa juu ya fi'li mbili, fafihi adabuhum ma'a Allah, ndani yake pana adabu zao wanavyoni pamoja na Allah katika kulitafsiri hili, bitakdimi ismihi ala fi'lihi, kwa kutanguliza vitendo vyao, wafihi, kwa kutangulizwa jina lake juu ya vitendo vyao, wafihi lihtimam, pia hapo ndani yake pana mtu kuwa na hima na kufanya bidii, wa shiddatul inayati bihi, na uzito wa kuyahifadhi hayo katika kulitanguliza ibada kwanza, kisha kumtaka Mungu msaada kwenye hilo. Kisha pia wanavyoni wakatuambia wa fi i'adati iyyaka maratan ukhra, hapa pana takrir au sio? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapa pia nitawakumbusha darasa ya jana ama darasa ya juzi kidogo tu. Angalia sema iyyaka na'budu wa iyyaka, akaregesha hiyo iyyaka. Hakusema iyyaka na'budu wa nasta'inu. Umeona? Hakusema iyyaka na'budu wa nasta'inu. Ukaifanya wao ya atfi, peke yako tunakuabudu na tunakutaka msaada. Lakini hiyo hiyo iyyaka na'budu akairudisha tena wa iyyaka nasta'in. Mumeelewa? Mfano wake mkana kule tulipotokea katika masala yetu haya ya ulil amri. Masala ya ulil amri, Mungu akasema atiu llaha wa atiu rasula, wa takriri ya taa ikaja kwa Allah wa rasula, kwa Mungu na mtume wake. Kwa ulil amri ikaja wa peke yake, wala huwezi kunipa nahau yako ukanambia nasi atfi si hiyo hiyo twaa. Mbona pia haikusema kwamba kuwa twaa kwa kukaririwa kama ilivyokaririwa twaa kwenye mtwii Mungu, mtwii mtume, mtwii na kiongozi. Ikasema mtwii Mungu, mtwii Mungu na mtume na kiongozi. Jamaa wakasema kutwiwa kwa kiongozi pana takyidi. Takyidi ni kifungo, kifungo cha uwezekano kumtui kiongozi mpaka analoliamrisha kwanza tuliweke kwenye meza la unga mkono twaa ya Mungu na mtume, ndiyo ive ntwaa kwa kiongozi. Ama ya khalifu twaa ya Mungu na mtume ili ive kumuasi kiongozi. Ndipo na hapa sasa. Sasa hapa tupo ufafanuzi gani? Na hapa tule mifano iliyokuja katika Qur'ani ya kutukurubisha sisi kwenye fahamu ya mambo ili tuyafahamu mambo. Na hapa angalia sema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hakusema iyyaka na'budu wa nasta'inu. Limadha? Hapa sema Kulikariri maratan ukhra dalalatun, ni dalili hii ala taalluqi hadhihi al-umur, kufungana mambo haya bikulli wahidin min alfi'laini, kwa kila moja kati ya fi'li mbili hizi. Fa fi i'adati dhamiri, katika kuiregesha dhamiri kwenye jambo, min quwwati liqtidai lidhalika ma laysa fi hadfihi, huwa na nguvu ya kupitisha lile jambo na jambo kuaminika na kushikika kuliko kuondosha. Fa idha qulta mathalan, angalau anavyoona kisha anapiga mfano, wewe ukisema kumwambia mfalme, idha qulta limalikin mathalan, ukisema kumwambia mfalme kwa mfano, iyyaka uhibbu wa iyyaka akhafu, ukamwambia kiongozi mfalme wako, peke yako nakupenda na peke yako na kuogopa. Kana fihi min ikhtisasi alhubbi walkhawf, kwenye hii ibara ndani yake hupatikana kuhusisha mapenzi na hofu, bidhatihi, kwa dhati zake, kwa kuwa huyu kwa kite ampenda huyu na kwa kweli ana sana anamtukia, pana ikhtisasi fulani hapo. Walihtimamu bidhikri, pana na bidii ya kutaka kule kuntaja. Ma laisa fi qaulika, yasiyopatikana kwenye kunena kwako. Iyaka uhibbu wa akhafu, peke yako nakupenda na nakuogopa. Lakini sasa iyaka uhibbu wa iyaka akhaf, nziada. Ndipo hapa isisemo iyaka naabudu wa nasta'in, ikasema iyaka naabudu wa iyaka nasta'in. Ziko nguvu, wasema wanavyuoni wa tafsiri. Idha arafta hadha, ukijua haya, fannasu fi hadhaini alaslain, watu katika misingi miwili hiyo ya kupewa msaada, wahuma alibadatu walisti'ana, nao ni kuabudu na kutaka msaada, wako kwenye vigawanyo vinne. Kimoja tu ajalluha, kile kigawanyo ambacho ni kitukufu zaidi, wa afdaluha, na kile kigawanyo ambacho ni bora zaidi, ahlul ibadati wal isti'anati billahi alaiha, ni wale watu wenye kuabudu na wenye kumtaka Mungu msaada juu ya hiyo ibada. Fabiibadatillahi, faibadatullahi, ibada ya kumwabudu Allah, ghayatu muradihi, ndilo lengo la makusudio yao. Wa talabihim minhum, na kutaka kwao kwake Mungu, an yuinahum, kuwasaidia wao, kuwapa msaada, alaiha, juu ya kufanya ibada, wa yuwaffiqahum lilqiyami biha, na kuwaafikia wao kwenye kusimama kwa ibada. Walihadha, kwa sababu hii, kana min afdali ma yusalu rabbu, imekuwa jambo bora lifaalo kuombwa Mola Mlezi tabaraka wa taala, al-i'anata, kuombwa msada, ala mardhatihi, juu ya mtu kutaka kuridhika kwake na radhi zake. Wa huwa alladhi allamahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ni yale aliyomfundisha Mtume kumfundisha Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, akamwambia ya Muadhu, ewe Muadh, wallahi na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, inni la uhibbuka, hakika yangu mimi nakupenda wewe. Umeona Mtume? Na ilikuwa ndio desturi, hata akatwambia sisi, wewe ukimpenda mwenzako mwambie, wampenda mwenzako wewe mwambie fulani, inni uhibbuka fillah, mimi nakupenda kwa ajili ya Mungu. Nawe mwenye kuambiwa na mwenzako, mwenzako ambia nakupenda kwa ajili ya Mungu, nawe mwambie ahabbaka Allahu fima ahbabtani bi, na Mungu akupende kwa ulilonipendea. Suna mzuri ya sharia yetu tulofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nakutahadharisha, usitegemee hadithi ukamuona mrembo barabarani ukamsemesha ukamwambia inni uhibbu, mimi nakupenda. Haa, nini mmesikia darasani? Haa, hao mengine ni ukanda mwingine. Mwafahamu? Tayeb. Akamwambia wallahi, naapa kwa Mungu, inni la uhibbuka, hakika yangu mimi nakupenda wewe. Kwa hivyo ikiwa nakupenda, fala tansa an taqula dubura kulli salatin, usisahau kusema nyuma ya kila swala, mwisho wa kila swala, kila ukimaliza kuswali usisahau kusema hivi, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Waislamu watukufu, simumelie na funzo la toka kwa nani lenda kwa nani? Mimi nakupenda, kwa hivyo usisahau mwisho wa kila swala, ukimaliza kisha kila kuswali usisahau kusema hivi, Ewe Mola, ainni, nipe muawana mimi, nipe auni mimi, nipe msaada mimi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na kwa kuwa iyyaka nasta'in, mimi nakuomba msaada. Ainni, niwezeshe mimi, nipe msaada, ala dhikrika, juu ya kukutaja wewe. Kuntaja Mungu pia paka msaada wake. Na midomo imekauka haimtaji Mungu, na ni wangapi ndimi zimerutubika kwa kumtaja Mungu? Wale ni wenye usaidizi wa Mungu. Ewe Mola, nipe msaada juu ya kukutaja kwako na kukushukuru wewe na uzuri wa kukuabudu wewe. Basi sitaki kwenda mbali, lakini tu kumbusho, kumbukumbu, kumbuka ya kwamba huu ni Muadh, na Muadh atukua funzo kwa Mtume. Mwisho wa kila swala ukisha kutoa salamu, usisahau kusema ewe Mola, nipe mimi msaada wa kukutaja wewe na kukukumbuka wewe na kukushukuru na uzuri wa kukuabudu wewe. Basi wajua nitaka kuwakumbusha nini? Hakuna hapa kwenye funzo ya kuwa usisahau ukitoa salamu moja kwa moja, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Sunna iko hapa. Hapo pana bid'a, pana uzushi tu, wala haikupingwa kuswaliwa Mtume. Mtume huswaliwa, lakini hapo kila kitu kinatakiwa ukiweke pahala pake, na ukikitoa pahala kilipo kitu ukikipeleka utakapo haitwi tena ndini. Na sitaki mifano mingi kwa sababu nimalize vifungu vyangu. Allahumma salli wa sallim iko si hapo, mpahala pengine. Nkama atahiyatu huisomi kwenye kisimamo cha Fatiha ilahi. Utafunga takbiratul ihram, Allahu akbar, attahiyatul mubarakatu salawatu tayyib. Hivyo hututolea sauti za kipuani na hutusomea tahiyatu wakati wa Fatiha. Utafanya hivyo au utasema kuna ubaya gani? Si ni swala? Si swala, haitwi tena swala, huitwa kuharibu. Swala ni kila kitu kukiweka pahala pake. Twaib akamfundisha hivyo. Fa anfa'u duai, dua yenye manufaa zaidi, ndugu katika imani, dua yenye manufaa zaidi, talabul auni ala mardhatihi, ni mtu kuntaka Mungu auni msaada kutaka radhi zake. Wa afdalul mawahibi, na mapato ambao ni bora zaidi, isafuhu bihadha almatlub, ni kule kushindikiza kwake kwa hili lenye kutakiwa. Wa jamii aladiyati alma'thura, na dua zote zilizothubutu kutoka kwa Mtume, madaruha ala hadha, msingi wake juu ya hili. Wa ala daf'i ma yudadihi, na kuliondosha lile ambalo kinyume na hilo. Wa ala takmilihi wa taisirihi, na katika kukamilisha kwake na kufanya kwake wepesi. Fataamalha, zingatia wewe kana Muislamu. Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi wa qaddasallahu ruhahu asemaje? Taamaltu, Ibn Taymiyyah mwenyewe asema taamaltu anfa'a dua, nimetaamali dua zenye manufaa zaidi. Fa idha huwa sualul auni ala mardati, kitahamaka nikapata dua yenye manufaa zaidi ni kuntaka Mungu msaada, ni kuntaka Mungu auni kwa kupata radhi zake. Kisha sikize Ibn Taymiyyah, thumma raaituhu fil Fatiha, kisha hili hili ambalo nalipenda lina manufaa zaidi kaliona katika suratul Fatiha kwenye neno la Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kisha akasema, fa idha husila al-isti'anatu billah, kutakapopatikana mtu kutaka msaada kwa Allah, wastihdauhu, na kutaka uongofu wake, wa duauhu, na kutaka maombi yake, kumuomba yeye, waliftiqaru ilayhi, na kumuhitajia yeye, au suluku tariqi alladhi, ama kufuata barabara ambayo amara bisulukiha, yeye Allah ameamrisha ifuatwe barabara hiyo. Hada alladhina amanu, sikia maneno hada alladhina amanu, hapa atawaongoa Mungu wale waloamini, limakhtalafu fihi, kwa yale waliohtalifiana nayo, minal haqi, kutokamana na haki, biidhnihi, kwa idhni yake, kwa ruhusa yake. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Mungu humuongoa anayemtaka kwenye barabara iliyonyoka. Haya ni maneno mazuri ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Kwenye kumalizia, Ibnul Qayyim Al-Jawziyya, mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, asemaje? Fala najata min maswayidi shaitan, hapana kuokoka na uwindaji wa shetani.
Hapana kuokoka kutokamana na kuotea kwa shetani, wa makaidihi, na hapana kuokoka kutokamana na kitimbi cha shetani, illa bidawami listi'anati billah, isipokuwa mtu kudumu kuntaka msaada Mungu, wa taarudhi li asbabi mardati, na kujitokeza kufuata sababu za kupata radhi za Mungu. Shaira asema idha lam yakun aunun min Allahi lilfata, iwapo utokosekana msaada wa kutoka kwa Mungu kwa kijana, fa awwalu ma yajni alayhi ijtihadu, cha kwanza atakachokivuna ni kule kujitahidi kwake. Hapa amekusudia nini? Pana kisa jamaa wasema mwalimu mmoja, kumepokewa tena ruya an baadhi salaf annahu qala litalamidhi, baadhi ya walotuchangulia mmoja, na tukisema walotuchangulia tunasema wema maswahaba, wema tabi'in, tabi'i tabi'in wa tabi'ihim ila biihsanin ila yaumiddin, wote hao ni salafu na saleh. Sasa mmoja awaambia wanafunzi wake, ma tasna'u idha sawwala laka shaytanu khataya, akamwambia mwanafunzi wake, utafanyaje wewe shetani akikusawazishia wewe makosa, akikupambia makosa wewe utafanyaje? Mwanafunzi akanjibu, mwalimu, ujahiduhu, tapigana na yeye, tapambana na yeye. Qala, mwalimu akamwambia, hadha yatulu, hili litakuwa refu, pigana na yeye itakuwa mambo marefu. Araita la qala ujahiduhu, nitapigana na yeye. Kisha akamwambia, waonaje? Araaita, waonaje? Idha mararta bighanamin, ukipita kwenye kikundi cha mbuzi na wale mbuzi wakawa wanachungwa na mbwa, fanabahaka kalbuha, akakubwekea jibwa lake, lile jibwa ambalo anachunga mbuzi, siko hiyo, akakubwekea, utafanyaje? Wamanaka min aluburi, tena lile jibwa likakuzuia na kupita, famadha tasnau, utafanyaje? Mwalimu akamuuliza tena mwanafunzi. Qala, asema ukabiduhu wa arudduhu juhdi, nitapambana na yeye kwa nguvu na nimregeshe kwa bidii yangu. Qala hadha yatulu alaika, pia hili litakuwa ni refu sana kwako, kwa hivyo nifanyeje? Mwalimu akamwambia, lakin istain bisahibil ghanami yakufuhu anka, ule mwenye lile jibwa lililokubwekea akitunga mbuzi na mwenye mbuzi si uko hapo hapo? Sasa wepesi wa kujikinga na shari la jibwa, mtake msaada mwenye mbuzi, yakufuhu anka, atalizuia lile jibwa na shari lake kukufanyia wewe. Kisha akasema mwalimu, idha aradta takhallusa min ash-shaytan, na ukitaka kujitakasa na shetani, wa waswasatihi, na wasiwasi wake, fastain bi khaliqihi, ntake msaada muumba wa shetani, ule alomuumba shetani, yakufuhu anka, atamzuia shetani na wewe, wayahamika, na atakuhami wewe. Ndipo Mungu akatuzateremshia almuawidhatain, ambao ni tafsiri akipenda Mungu baada surati al-Fatiha, idha ahyana al-Maula, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri ish min sharri alwaswasi. Alwaswasu huwa ash-shaytan alladhi yuwaswisu fi sudurin nas haulai shayatini min aljinnati wan nas. Na tutakuja kuona mafunzo ya kama sasa unataka ukingwe na shari la shetani, mtake msaada alomuumba shetani. Kana ambavyo ukitaka kukingwa na shari la jibwa linalotunga mbuzi, kuna mtunga wake, mtake yeye ndiye atanzuia lile jibwa lisikudhuru kabisa. Wa mimma yakshifu lkurba, pia isti'ana hii iyyaka nasta'in ni katika yene kuondosha mazito. Alisti'anatu billahi, kumtaka msaada Mungu, walittikalu alayhi, na kumtegemea yeye, waridha biqadaihi, na kuridhika na kadhaa yake, wataslimu liqadari, na kusalim amri kwa qadari yake. Ataslimu liqadari, dharuratu listi'anati billahi fi kulli waqt. Hapa kwenye wa iyyaka nasta'in yatuonyesha dharura ya mtu kumtaka msaada Allah katika kila wakati. Qala Sheikhul Islam, innal abda, hakika mja, muhtajun fi kulli waqtin, ahitajia kila wakati, ila alisti'anati billahi ala ta'atihi, kumtaka msaada Mungu juu ya kumtii kwake, wa tathbiti qalbihi, na kumtaka Mungu msaada uthibitishe moyo wake. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana au thabbit qalbi ala dini. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu alqalbu fi taqallubihi kat-tayri yataqallabu kullu saa, Walqalbu fi taqallubihi kalqidri idha stujmi'at ghalayanan walqalbu fi taqallubihi kasufi fi ardi falatin yuqallibuhu riyahu dhahran ala albatn. Moyo katika kugeuka kwake kama ndege, hugeuka kila saa. Moyo katika kugeuka kwake kana mfano wa sufuria inapochemsha. Moyo katika kugeuka kwake kama sufi iliyopeperushwa kwenye jangwa ukawa iendeme upepo. Kwa hivyo kila saa mwambie Mungu, ya muqallibal qulub, ewe mwenye kugeuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Innal abda muhtajun fi kulli waqt, mja ahitajia kila wakati, ila alisti'anati billahi ala ta'atihi, kumtaka msaada Mungu juu ya toa yake, wa tathbiti qalbihi, na kuthibitisha moyo wake. Wala haula wala quwwata illa billah. Yajibu alisti'anatu billah, inapasa mtu kumtaka msaada Mungu aliyetukuka, ala fi'li ta'ati, juu ya kufanya toa, wa tarkul manhiyati, na kuwata makatazo, wasabru ala almaqdurati, na kusubiri juu ya kadari za Mungu. Mungu asema katika 128 Suratul Araf, wasta'inu billahi wasbiru, mtakeni msaada Mungu na musubiri. Akasema katika 45 Baqara, wasta'inu bisabri wassalat, takeni msaada kwa subira na swala. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashiin, swala nzito isipokuwa kwa wanyenyekevu. Na akasema katika 153 Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istainu bisabri wassalat, takeni msaada Mungu kwa swala, kwa kusubiri na kwa swala. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Akasema 128, qala Musa liqaumihi, Musa asema kuambia kaumu zake, istainu billahi, mtakeni msaada Allah, wasbiru, na musubiri. Innal arda lillahi, hii ardhi yote mmiliki ya Allah, yurithuha man yashau min ibadi, amrithisha mtakaye katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema mzuri ni wa wacha Mungu. Akasema tena kumuhusu Yaqubu na watoto wake katika suratu Yusuf, wakati walipokuja na vilio ya kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu na hali ya kuwa amemfanyia kitimbi, Yaqubu aliwaambia bal sawalat lakum anfusakum amra, bal sawalat lakum anfusukum amra, bali mumejisawazishia jambo tu kwa nafsi zenu, jambo muliloamua mkalipitisha nyinyi. Kwa hivyo fasabrun jamilun, subira ndio nzuri. Wallahu, na Allah almustaanu, wallahu almustaanu ala ma tasifun, na Mungu ndiye mwenye kutakwa msaada kwa hayo mnayoyanena na hivyo mnavyosifu. Kisha Mungu mwisho kwa kuifunga hii muhadhara wa leo kwenye wa iyyaka nasta'in, atufundisha pia kwa kumfundisha Mtume Muhammad kwa kuambia, mwambie rabbi hukum, na ukisema rabbi hukum, ewe Mola hukumu, bilhaqi, hukumu kwako. Rabbi hukum bilhaqi, ewe Mola hukumu kwa haki. Wa rabbuna arrahmanu almusta'anu ala ma tasifun, na Mola wetu mlezi ni Rahmani, mwenye sifa za Rahman, mwenye kutakwa msaada kwa kila munayoyasifu na kila munayoyanena. Na kwenye aya nyingine mmoja kati ya mitume amwambia fa'inuni biquwa. Allah tabaraka wa taala yaqul iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na peke yako tunataka msaada. Biidhnillahi alkarim, Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, kesho tutaingia kwenye maombi hasa ya Suratul Fatiha ambayo nasemaje? Ihdina siratal mustaqim, tuongoe kwenye siratal mustaqim. Twataka kuijua ma huwa siratul mustaqim, ni ipi hiyo siratul mustaqim? Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kuna swala kwa tuliyozungumza? Yani kutaka msaada kwa mambo ya khairi yafaa, kutaka msaada kwa mambo ya shari yafaa. Hutaki msaada kwa mambo ya shari, wataka msaada kwa Mungu kukuepusha na mambo ya shari. Yafaa kutaka msaada kwa Mungu akuepushe na mambo ya shari. Naam.
ويجوز استخدام.
Waweza kumwambia Mungu nisaidie nami, lakini baada ya kufuata sababu. Hunaka ghayatun wa hunaka wasailun. Tumeeleza hapa. Ghaya, lengo, wataka msaada, na kuna wasila. Wasila nkuandama zile sababu. Ni uwe umeshika bakora yako hapo wamfukuza, na huku umeamsha wawili watatu wakusaidia, na huku mwambia Mungu tusaidie tumpate. Manake pengine wewe mbazari, mbio zako si mbio za mwizi.
Yule mwizi mwenyewe akitoka kwa magongo na magongo
Nani? Mwizi mwenyewe hata akiomba na kuomba Mungu, nataka kwenda kujisitiri. Kujisitiri kwa kazi gani? Kujisitiri kwa mambo ya haramu. Kulu min tayyibati ma kasabtum, kuleni katika vizuri katika mulizofanyia kazi. Na wizi si kazi nzuri. Kama kazi nzuri ni yeye Mungu alosema wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Sasa huntaka vipi msaada kisha kwambia akusaidia kajepe, ukijepesha kukache mkono? Zuia hapo ya kwamba si maombi hao maafa. Manake huwezi kumuomba mtu, umuombe mtu akupe kitu cha kheri. Nkuombe nkupe kisha nkushike nkuchandike kwa nilichokupa. Ngano kwambia haya nenda kajepe. Haiwi hivyo, ntaswia tu hiyo swala. Lakini mbona kisha imewekwa kukatwa mkono? Hakuombwi Mungu msaada kwa mambo maovu, kuyafanya maovu. Huombwa Mungu msaada kwa mambo maovu akutenge nayo. Hadha huwa almaana. Naam.
Wale watembea katika magongo,
Wale
sasa ule katika magongo akigongwa na gari atakuwa mtu mbaya moja kwa moja.
wale walogongwa na gari,
Magongo kutembea na magongo na mabendera.
wale wanaotembea na magongo,
Sasa akigongwa pale
Akigongwa nitasema kwamba kwa nkadari ya Mungu, Mungu amenkadiria kutembea kwa magongo kwake, agongwe afe. Kwa hivyo sababu ya kifo chake nkugongwa. Man lam yamut bisayfin mata bighairi. Wajua nasawizisha swala kwa kujibu jawabu lako. Man lam yamut bisayfin, asokufa kwa upanga, mata bighairi, hufa kwa sababu nyingine. Tanawaatil asbabu, sababu zimeenea, wal mautu wahid, kila mmoja atakufa kwa sababu yake. Kwa hivyo ameruka barabara na magongo yake akagongwa na gari, ndio kadari Mungu alivyomkadiria. Sasa sijui pengine kuna ufahamu gani mwingine ama kusudio la swali. Umenielewa mzee? Au kuna lingine? Sema tu.
Atakuwa ataingia peponi moja kwa moja wale.
Ataingia peponi moja kwa moja yani. Mzee kali hiyo. Allahu Akbar. Sawa mzee, swala ikali rafiki yangu. Umefahamiana? Anayetembea kwa magongo akaruka akagongwa.
Kwa magongo wale katika bendera.
Subhanallah. Ndio hivyo, taswia ni kitu muhimu sana. Waandamanaji. Sasa ngoja shati tujue huandamana kwa nini? Waandamana kwa jambo gani? Hakuna maandamano ya Maulidi, kuna zefe za Maulidi. Hakuna maandamano ya Maulidi, ya Maulidi ni zefe. Fahamiana? Fafanua kwanza, tumweke mzee pahala pake. Walotoka huandamana na mabendera na magongo na tutauliza wanaloandamana nalo jambo gani? Tuandamana kufa kupona, mambo misingi ya kidini ya kisawa sawa. Mfano, tumepitisha kwenye kanuni za kimataifa ya kwamba mwanamume afungiwe ndoa kanisani ama msikitini. Twafanya maandamano kufa kupona, lakini maandamano yenyewe na wewe ujue kwamba kwa nao uwezo wa challenge kwenye haya maandamano, basi ukitoka litakalokufikia fa ajruka ala Allah. Mimi siwezi kuambia umekufa hivi, malipo yako yako kwa Mungu, kwa sababu umejitolea, udhahiri wako ni dini, au sio? Lakini juu ya kuwa umejitokeza udhahiri wako dini, ikiwa maji mazito siwezi kuwakabilia, pia Mungu atakulipa kwa kule kujitokeza kwako, lakini pia kukwepa kile kifo cha hawa madhalimu. Hiyo ndio taswira. Lakini si moja kwa moja umetoka na maandamano, sitaki kura iwe mwaka ujao, taka upigiwe mwaka mwingine, ule rungu za GSU, kifo chwe peponi. Pepo itakuwa ni hatari, au sivyo? Naam. Moja. Masha?
Kwa kitu kizuri kusema mashallah ni uzuri mno.
Sasa vipi kwa mwanamke mzuri ukasema mashallah, wakati uko njiani,
Wewe barabarani umwambie
yaani ukijiona katika mwanamke katika mume kwa mume, mashallah, kuna walaumika
la, walaumika hapo, atalaumika. Huwezi kumwambia ngoja, sikia, mwanao lonzaa binti yako anafiga mzuri mzuri kwako wewe mwenyewe, mwambie mashallah, mwambie mashallah mwanao wa watu barabarani, umwambie mashallah, hiyo nda kazi gani? Nkana hakuna ndia hapo. Nkana umuone mrembo, la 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 la, usimwambie mashallah, sema mashallah tu. Kwanza ngoja ozesha mambo kila upande. Mashallah ataka kuifanya ndini ile la kumwangalia kwanza ndini. Jibu swali. Mashallahu ni jambo la dini, au si? Alipojitokeza ukamwangalia, umefanya la dini? Jibu swali kwanza, jibu swala ndio nikupe nafasi.
Sasa ndia lazima uangalie uko mbele, huwezi angalia
Unaambiwa nadhara wahida, na kila ukiwa mkali ndio tangia kwa ukuta.
pengine uko njiani, huwezi kusema ati kuangalia.
Ukiweko njiani, Mtume amekwambia nadharatun wahida masmuha, jito by accident papo ukipeleka wawaona watu wamevaa majinzi na ndio hayo, ukipeleka la haula tena, ukipeleka ni la haula, sema mashallah, si hivyo? Umenielewa? La pili, dhalika alkitab, naam.
Katika tafsiri za masahaba hawakusema dhalika, wamesema hiki, hawakusema kile.
La, hizi ni kaida ya ufasaha wa lugha ya Kiarabu, ni katika usulu wa misingi ya lugha. Nkana mfano pia utaona nyuma ikatafsiriwa mbele, ni katika utajiri wa lugha ya Kiarabu, ni kuingia kwa kina ambayo wengi hawatashika mita hapa. Ukitaka kuna Arabic course, durusu lugha al-arabia, juzu ya kwanza juzu ya pili inakufafanulia hapo. Mbona hapa amesema dhalika, mwenyewe kakusudia dhalika, ikatafsiriwa kwa hiki, ikawa ndio ufasaha zaidi. Hatuwezi kuawili hapo kwa kufanya pengine hapa, mbona katika mustalahati lughawi hapa sitakuwa Mungu amekosa, kwa sababu hadha ndio hii utajiri wa lugha ya Kiarabu, au sivyo? Angalia katika mfano dhamairi tu hizi, dhamairi tu, ana, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya. Umeona zote zimebadilika kwa kila kitu kukuonyesha utajiri wa lugha ya Kiarabu. Utajiri wa lugha ya Kiarabu unaoshinda lugha nyingine. Wewe kwa kilima kimoja tu kwenye lugha ya Kiingereza, au sivyo? Lakini kwa Kiarabu isiwe hivyo. Lakini irji, na wewe ni mwanafunzi na waelewa katika hizi mustalahati lugha, hata katika hizi itakwambia mbona hapa amesema dhalika, ufasaha wake ni upi? Barakallahu fik. Sawa baba, ukiona sema la haula, sema mashallah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna itinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim.
شهر كريم.
Subhanakallahumma.